Tuna vivutio gani vya kiutalii? Moja ya kivutio kikubwa tulichonacho ni ngoma za Kigodoro. Kigodoro kimekuwa kama kivutio kwa watalii. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, na hapa ni Temeke. Temeke ni eneo ambalo tungelisema tuna vivutio gani vya kiutalii? Moja ya kivutio kikubwa tulichonacho ni ngoma za Kigodoro. Kigodoro kimekuwa kama kivutio kwa watalii. Lakini maana yake nini? Je, kigodoro ni tiba au kigodoro sio tiba? Kigodoro ni tiba kwa sababu kinapelekea mtu awe na furaha. Madaktari wanafahamu maana halisi ya dopamine pamoja na hormones zingine ambazo zikiwepo katika mwili zinaleta kijambo gani. Je, kigodoro kinatakiwa ama kigodoro hakitakiwi? Kigodoro kinatakiwa kwa sababu ni utamaduni wako. Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti ukaanza. Nimewaambia leo naomba nizungumze kwa lugha kawaida sana, kwa sababu tunawaona watu leo, unakutana na watu. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa, mama moja ananipigia simu eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Sasa mkuu wa mkoa unanijibuje hivyo? Nikasema unataka kujifungua utaki? Akasema nataka. Hospitali wamekuambia nini? Haiwezekani kila siku hospitali ikawa ina vifaa vyote viko sawa sawa. Kama umetunza gloves kwa ajili ya wagonjwa bure, ujue zile gloves zitakwisha kwa sababu wagonjwa wako wengi. Faraja ya kweli ni hawa madaktari bingwa waliokuja hapa, na hapa lazima ni gharama nafuu za kutibiwa kwako. Lakini wapo watu hapa wataondoka, watasema tumekuja kunyanyasika, kwa sababu mmezoea vitu vya bure, hata vile vinavyohusu afya yako. Huu ni maneno ya uchungu, kama ambavyo yule mwenzangu anaumia, lakini lazima niwaeleze ili mkawe mabalozi sahihi kwa Watanzania wenzetu. Gharama za tiba, naomba niwaeleze gharama za tiba. Mheshimiwa Rais Samia analeta vifaa tiba. Vile vifaa tiba ni mamilioni ya pesa. Leo mmesikia hapa kuna madaktari wanaitwa madaktari wa mambo ya ndani ya mwili wako. Kile kifaa kinachopiga picha kwenye moyo wako na kila kitu hakiwezi kuwepo kwenye kila hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kinauzwa mamilioni ya pesa. Sasa ukiiletea siasa sekta ya afya, kitakachotokea hizo hospitali zetu zote umeme utazima, miili hatutatunza. Umeme utazima, dawa zitaharibika. Umeme utazima, x-ray hautafanya. Umeme utazima, huduma ya afya haitapatikana. Lakini kumbe umezima kwa sababu hospitali imeshindwa kununua umeme kwa sababu Watanzania